A heartbreaking dilemma for the residents of Mukuru Kwa Njenga slums in Nairobi. Since their houses were demolished, they have no place to call home. Daily, they try to shelter themselves from rains and the effects of the cold nights using sacks. Unable to find another place to live, Pamela has been staying in this almshouse with her 5 children for the past month and a half. Her greatest worry at the moment is the safety of her children, who are not enrolled in school due to lack of school fees.
Kwa saa hizi kitu yenye tunahitaji sana ni makao, mahali penye tunaweza endelesha maisha yetu pamoja na watoto wenye tumezaa. Juu kweli hapa mahali kwa kambi penye tuko tunapitia hali mgumu sana. Watoto wako hapa waendi shule, sisi wenyewe hatuna makazi.
Pamela is anxious that due to their homeless condition, her children, especially the females, are exposed to the risk of sexual abuse.
Lakini hapa kwa saa hii, hii hema yangu nikitoka hapa saa hii, ile ndio mlango, hiyo blackboard yenye iko hapo hiyo. Hiyo ndio mlango. Sasa niambie, mtu mbaya akitoka huko akikuja, si anafungwa na afanye chochote yenye anaweza fanya?
Just a few meters from Pamela's residence, I met Dorcas Agola. She and her grandchildren are also vulnerable. They complain that due to financial constraints, at times they lack what to eat and are forced to sleep hungry.
Tumejaribu kuomba watusaidie, hatuoni ile usaidizi tu wanatusaidia. Wanatuandika tu majina, wanasema tu tunaandikwa majina, tunataka tusaidiwe na hatuoni. Sasa kuna wale wako na watoto wadogo hapa, kuna wale wako na mamimba, hawana msaada wowote, kuna wengine wameathiriwa kwa sababu ya ile marisasi walipigwa, hawana msaidizi wowote.
Demolitions in this area has affected the lives of hundreds of people. The situation is disappointing, and they're now gathered here hoping that the government will give them support.
Tuko hapo, tuko na watoto hawaendi shule. Shule kuna shule zilivunjwa, hatujua watoto wanapelekwa wapi, tutafanya nini?
Hata wengine hawapatangi chakula, hata wengine wanalia wanalala huko njaa, hawana hata waisi. Juu makazi mingi ziliharibika, juu hapa ndio jua kali yetu ilikuwa mingi. Sasa saa hii hatuna jua kali.
President, please, ile kitu mimi nakuomba ujue si tumedhulumiwa, na ile kitu mimi nakuomba please utuangalie.
A month ago, President Uhuru Kenyatta ordered the cessation of evictions in Mukuru Kwa Njenga and the immediate resettlement of victims uprooted from the informal settlement.
We are just waiting for the president, na tena tunataka yeye mwenyewe pia atuambie kwa sauti ya president wetu. Hivyo our president, mimi nikimsihi ye mwenyewe aongee kama vile alituahidi.
Morphine Opilio, K24.